Nchi zingine za huko duniani wataangalia kazi na filamu za Watanzania kupitia mitandao. Kwa hiyo faida zake ni kubwa sana, itasaidia sana wasanii waweze kupata kipato ambacho ni cha uhakika, na mtu anapotengeneza kazi yake anajua kabisa kwamba akipeleka pale itafanyiwa kazi na atapata malipo yake. Lakini ambacho pia nimefurahi na ni kitu ambacho niliuliza kwamba sasa hawa Swahili Flix inakuwaje? Kwamba msanii anapeleka kazi pamoja na master au inakuwaje? Kwa sababu hapo ndipo ilipo changamoto kwamba msanii anauza kazi lakini anauza na ile hakimiliki yake. Na sisi kama wizara tumekuwa tukilikemea na kuambia wasanii kwamba wasiuze haki miliki ya kazi zao. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwa sababu kwenye upande wa Swahili Flix kwamba watapeleka kazi zao, lakini ile hakimiliki atabakiwa nayo msanii yeye kama yeye. Lakini kwa namna moja, maana yake sasa kazi za Watanzania zitasambazwa kiurahisi zaidi, lakini walioko huko duniani wataziona kwa urahisi na Watanzania wasanii wetu wataendelea kunufaika. Kwa hiyo jitihada ni kubwa ambazo zimefanywa na wasanii, lakini na sisi pia kama serikali. Na kama mtakuwa mnafuatilia bunge, wakati Mheshimiwa Rais akivunja bunge la awamu hii ya tano, bunge la 11, aliongea namna gani ambapo sekta ya sanaa inaenda inakuwa kwa kasi, na mwaka 2018 ndiyo ilikuwa sekta ambayo imeongoza kwa ukuaji kuliko sekta zote nchini Tanzania. Ya kwanza ikiwa ni sekta ya sanaa kwa asilimia 13.7 ikifuatiwa na sekta ya ujenzi. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais aliwapongeza sana wasanii wote na akasema kwamba anatambua jitihada ambazo mnafanya katika kukuza sanaa, lakini katika kuchangia kwenye pato la taifa. Lakini hakuishia tu kupongeza, aliwaahidi, alitoa ahadi pale, na kama mnavyojua serikali ya awamu ya tano ikiahidi inatekeleza. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wasanii kwamba sasa anapoenda kuingia kwenye kipindi chake cha awamu ya pili, na sisi hatuna mashaka kwa kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, naamini kura zote za Watanzania zitaenda kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Na akawaahidi wasanii kwamba sasa sisi kama serikali tutafanya uwekezaji mkubwa sana kwa upande wa sekta hii ya sanaa ambayo imeonyesha matumaini ya kukua. Kinachohitajika ni sisi kama serikali tuweze kuwashika mkono wasanii ili waweze kupiga hatua mbele. Na katika kuanza hilo kwa bajeti hii ya mwaka 2020 2021 ambayo tumeipitisha kabla bunge halijavunjwa, tayari kuna kiwango cha fedha ambacho kimetengwa pale kwa ajili ya kusaidia sanaa nchini Tanzania. Lakini na sisi kama viongozi wa hii wizara tukafurahi kuona kwamba Mheshimiwa Rais analitambua hilo na ameahidi kwamba atatusaidia, na kwa sababu sisi kama wizara tuna mipango endelevu ambayo tunayo, leo hii tumekutana hapa Mbagala Zakhem, najua kesho tutakutana sehemu zingine, lakini natambua kwamba maeneo bado hayatoshi. Wasanii wamekuwa wana utaratibu wa kufanya uzinduzi wa filamu zao. Sasa unakuta ukumbi ambao mara nyingi unatumika ni Mlimani City peke yake, lakini kwa sababu mwamko ni mkubwa wa Tanzania kupenda kutazama filamu za Watanzania, unakuta kumbi zile zinakuwa hazitoshi. Kwa hiyo filamu moja unakuta inazinduliwa kwenye kumbi zaidi ya mbili pale Mlimani. Kwa hiyo na sisi kama wizara kwa kuliona hilo, sasa hivi tupo kwenye mkakati wa kujenga arena kubwa ambayo hiyo itaingiza wasanii. Mnapotaka kufanya matamasha yenu, yawe ni matamasha ya mziki, mnapotaka kuzindua filamu zenu, ukumbi utakuwepo pale. Lakini kwa wale ambao ni wachezaji wa mpira, manake kila kitu kitakuwepo pale. Kitakacho kinafanyika ni kuweza kubadilisha tu ule muonekano wa stage kulingana na mahitaji husika. Kwa hiyo serikali ya awamu ya tano imeweza katika mambo mengi. Wananchi wa Dar es Salaam mmekuwa ni mashahidi, miradi mingi imetekelezwa. Kwa sasa hivi sisi kama wizara tunataka tujenge arena kubwa ili siku nyingine shughuli zetu zote za sanaa zifanyike pale, shughuli za michezo zifanyike pale, shughuli za habari, masuala ya utamaduni yaweze kufanyika kwenye huo ukumbi. Na sisi tumependekeza kwamba kwa kweli Hatutakuwa na namna nyingine zaidi ya kuuita ukumbi huo kwamba ni Magufuli Arena, kwa sababu kazi yake kwa kweli ni njema sana. Kwa hiyo sisi kama serikali tuna mipango mizuri kuhakikisha kwamba sekta ya sanaa inakuwa. Lakini lingine tunatambua imekuwa ni changamoto ya muda mrefu. Hapa leo niko na mkurugenzi, katibu mtendaji wa BASATA, lakini vile vile na bodi ya filamu. Lakini pia nilitaka pia na watu wa COSOTA wawepo hapa, lakini kwa bahati mbaya hawajafika. Sasa hivi vyombo vyote vitatu ambavyo viko chini ya wizara hii ya sanaa tunataka tuviweke chini ya mwamvuli mmoja. Lengo la serikali ni kupunguza urasimu na ucheleweshaji kwa wasanii, kwa sababu wote mnafanya kazi moja, na tunapozungumzia wasanii manake ni waigizaji, wanaoimba muziki, wanaocheza ngoma pamoja na masuala mengine mengi. Sasa unakuta mtu anaenda BASATA, anaenda kwenda kusajiliwa kwa Mngereza, lakini wakati huo anaambiwa aende COSOTA akasajili kazi zake, lakini wakati huo inabidi achukue filamu yake aikimbize posta bodi ya filamu kwa ajili ya uhakiki. Kwa hiyo mambo kama haya kidogo tunaona yanaleta urasimu na ucheleweshaji na usumbufu kwa wasanii. Kwa hiyo tayari tupo kwenye huo mkakati, tunataka tuviunganishe vyombo vyote hivi vitatu vikae chini ya mwamvuli mmoja ili kuwapunguzia urasimu wasanii pamoja na masumbufu mbalimbali ambayo walikuwa wanapata. Lakini najua mnafahamu kwamba hata COSOTA pia nayo iko Wizara ya Viwanda na Biashara. Lakini COSOTA inahusika na hakimiliki na haki shiriki za wasanii. Lakini imekuwa ni changamoto kwamba msanii akienda kule Wizara ya Viwanda na Biashara, yani wanakuwa kama hawawaelewi elewi hivi. Wanasema nyinyi ni wasanii, si mna wizara yenu? Lakini kumbe kile chombo bado kipo Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa hiyo ili kuweza kuliondoa hilo, tumeshaongea na wenzetu wa Viwanda na Biashara na tumeshakubaliana kwamba ile COSOTA sasa tunaihamisha kutoka kule Wizara ya Viwanda na Biashara ije Wizara ya Sanaa hapa ambako ndiko tunakodili na wasanii wote. Kwa hiyo tutakapokuwa tunasisitiza kwamba haki miliki, haki shiriki, mtu akija kwenye jengo moja anakuta vyombo vyote viko pale, wahusika wako pale, ili kupunguza swala zima la urasimu. Lakini pia lingine tunatambua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na sera ya sanaa. Lakini pia kuna kipindi wasanii wakasema hapana, tunahitaji kuwa na sera ya filamu. Tukasema hapana, tukiliruhusu hilo kwamba tuwe tuna sera ya filamu, watakuja wasanii wa mziki nao watasema kwamba tunataka sera ya mziki, watakuja wachoraji watataka sera ya uchoraji. Sasa sera haziwezi kuwa nyingi kiasi hicho. Kwa hiyo sisi kama serikali tukasema hapana, kwa sababu tunayo sera yetu ya utamaduni ambayo mpaka sasa hivi ndio ambayo inaratibu shughuli za utamaduni, lakini vile vile na masuala ya sanaa yakiwa ndani yake. Kwa hiyo mkakati tulionao tumeshakubaliana kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuwa na sera ya sanaa ili zile changamoto zote ambazo zinahusiana na wasanii ziweze kurekebishwa kwenye sera ya sanaa, ukizingatia kwamba ile sera ya utamaduni ni ya muda mrefu na imepitwa na wakati. Kwa hiyo sera ya sanaa iko mbioni, lakini masuala yote yale ya filamu tutaingiza mle, masuala ya muziki yataingizwa mle. Kwa hiyo huo ndio utakuwa mwongozo wa namna gani ya kuweza kufanya kazi za sanaa. Lakini pia lingine, kwa sababu tunatambua kwamba sasa hivi sanaa inakuwa kwa kasi, lakini sanaa haiwezi kukua kwa kasi kama bado maisha ya Watanzania hususan wasanii yako chini. Na mara zote wasanii pia wamekuwa wakilalamika kwamba mikataba, wanaingia mikataba ambayo ni ya kinyonyaji, na tunafahamu kwamba mikataba mingi ambayo wasanii wamekuwa wakisaini inaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini tunafahamu kwamba lugha ya kiwanasheria huwa ni lugha ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo kwenye ile mikataba huwa inakuwa very technical, ili uisome uielewe ni lazima uwe mtu ambaye una taaluma ya masuala ya sheria. Sasa kwa kulitambua hilo, sisi kama wizara tumeanzisha kamati ya kupitia mikataba yote ile ya zamani ambayo tayari wasanii walishaingia, lakini ni mikataba ambayo ni ya kinyonyaji. Lakini pia tumetoa wito kwa wasanii kwamba kabla Hawajaingia mikataba waende pale bodi ya filamu, wataalamu wapo, wanasheria wapo, wameajiriwa na serikali, wanalipwa na serikali, kazi yao ni kuwasaidia na kuwaonyesha njia. Kwa hiyo huwa inatupa shida kidogo, unakuta msanii anaingia mkataba alafu sasa baadaye anakuja kuanza kulalamika kwamba amedhulumiwa. Kwa hiyo mimi nitumie pia jukwaa hili kuwaomba wasanii wote kwamba kabla hamjaingia hiyo